Karibu Tuzo Online.
Tu. Chuma tatu takatifu leo alikuwa anakufa. Yaani mnyama leo alishikwa kila idara. No doubt. Hawana timu. Hawana timu.
Hawana timu, na kati mechi iliyoisha ambayo mlicheza nao alitoka kuwachezea mpira mwingi hapa.
Simba walituchezea sisi mpira mkubwa. Amna, unajua wewe shindwa kuelewa ile mechi. Yanga ile mechi kiukweli wachezaji wetu, benchi la ufundi, mashabiki wetu wote akili yao, mawazo yao yalikuwa kule kwa Al Hilal. Yaani ule uchungu wa Al Hilal bado tulikuwa nao. Yaani wewe mwenyewe ulishuhudia hata mahudhurio ya wananchi yalikuwa ni hafifu. Mawazo yetu yalikuwa kule, kwa nini tutoke? Kwa hiyo mnyama alibahatika kukutana na Yanga yenye mawazo. Lakini angekutana na Yanga ile haina stress, haina mawazo, huyu mnyama hana timu. Mimi nakwambia angalia mechi zake zote ngumu za timu zinazoshambulia na kudefense vizuri. Mnyama hachomoki.
Mnyama
Hachomoki, angalia game zake zote. Angalia game na KMC. Sawa, KMC ni wazuri kwenye kushambulia, kwenye kulinda katikati. Simba game za aina hiyo Simba anafeli. Na anafeli eneo gani? Beki yake ile namba ngapi ile leo kacheza yule Nyoni? Namba 2 sijui namba 3. Hamna kitu. Simba ni timu ya kawaida sana, ila kinachoitofautisha Simba na Yanga kwa aka ka wiki aka ni kwa sababu yeye kaenda group stage, Yanga katoka. Ndio maana wengi wachambuzi wanakuambia kwamba Simba bora na mashabiki wao wakaamini hicho. Ndio maana hata ukiangalia leo mashabiki wengi wa Simba wanalalamika, wanamlalamikia Nyoni. Lakini Mgunda afanye nini? Kama beki yule anayecheza ile namba hayupo, anaumwa, ulitaka acheze nani? Acheze Nyoni. Kwa hiyo ni swala la uongozi sasa kurudi kufanya marekebisho kwenye ile namba. Nyoni umri ushaenda. Yeah.
Nadhani kitu gani ambacho kilimkwamisha mwananchi kumfunga Simba mechi ambayo ilikuwa ya watani wa jadi hapa?
Kwenye ile mechi kilichomkwamisha mwanangu Amna, yani ndio maana nikakwambia mwanzo Yanga kilichomkwamisha kwenye ile dabi, Yanga mawazo yetu sisi wachezaji, benchi la ufundi, mashabiki, tulikuwa tuna uchungu, tumetokaje dhidi ya Al Hilal?
Mpaka leo Azam wamefanikisha hilo.
Yaani kwa mawazo yetu yote yalikuwa kule, kwa bado tulikuwa tuna ile mawazo. Kwa hiyo walikutana na timu yenye mawazo. Umeelewa? Hata jana ukiangalia Yanga tulivyocheza, Yanga bado, ndio maana kuta wachambuzi wote wanakuambia Yanga imedrop, Yanga sijui Nabi afukuzwe, sijui nini, kwa sababu hawajaizoea Yanga inavyocheza. Yanga inavyocheza na zamani na sasa hivi, kila mtu anaumisi ule mpira wa Yanga wenyewe, lakini sisi wenyewe na Yanga tunajua shida ni nini. Pressure ni kubwa kutoka kwa wachambuzi, michongo huko wanaonunuliwa huko kutupush ili tuchanganyane, tumfukuze Nabi alafu wamchukue. Tushashtuka. Yeah, tushashtuka.
Mmestuka.
Tumestuka. Yeah, tumestuka. Umeelewa? Tumestuka.
Jana mmeshinda, leo wanapoteza hapa kwa Mkapa.
Huyo Nabi aende kwenye timu gani?
Kitu gani ambacho mnakiona
Kwanza unapohoji timu yake imecheza leo?
No.
mwishoni mwa msimu?
Gepu pointi 3. Sawa, gepu pointi 3, si ndio? Tushamwacha mtani. Yanga ndo timu ambayo haijafungwa sasa hivi ndani ya ligi kuu, si ndio? Kwa hiyo hata mwaka jana ilikuwa hivyo hivyo. Tulienda tulikuwa watatu, Azam naye alikuwa hajafungwa akafungwa, akaja Simba naye akafungwa, akabaki Yanga mpaka anamaliza ligi. Lakini kiuhalisia sisi jana tumeshinda, si ndio? Tumemwacha pointi 3. Mnyama asahau kurudi pale. Mwaka huu kajitahidi at least kakata namba 1, lakini mwaka jana hata moja hakukaa. Mbeya anabisha aje hapa mimi na 900,000. Yaani kama Simba alikaa mwaka jana hata namba 1 kwa sekunde moja na 900,000 aje hapa.
Kwa mwananchi ukiangalia Simba unahisi shida
Kwa hiyo ligi wewe unachukua msimu huu.
Achana naye bwana, nao ajabu.
iko wapi?
Kwa nani? Kwa Simba Sports?
Ukiangalia
Simba kwa kawaida wana wachezaji wa kawaida. Sijui umeelewa? Wana wachezaji wa kawaida kwenye position za kawaida. Hususan position za nyuma hapa, backline zao zile. Bado umeelewa? Simba ni nzuri kuanzia katikati kwenda mbele.
Kwa furaha ni tele kweli kweli.
Sana kabisa.
Matokeo haya unafurahia kiasi gani?
Kwa 100% nafurahia matokeo. Kwa sababu jamaa ameshashuka, ameshaniachia ile gepu. Siwezi kushuka tena pale mimi. Siwezi kushuka tena mpaka ligi inaisha. Nachukua bingwa wangu wa 29.
Wakati umetoa sare na Azam ni kama alikucheka sana.
Sana sana kutoa sare na Azam, nimetolewa kule CAF Champions League, walikuwa na ngebe nyingi wanaongea sana. Hasa angalia mfano mdogo, wametoka sare na KMC, mimi ni wapiga. Tumetoka sare na Azam, wao kawapiga.
Azam kawapiga.
Umeona tofauti hapo? Yaani leo maziwa na maji vimejitenga leo rasmi. Yaani leo.
Nani ni maziwa nani maji?
Kwani hujajua? Alokalia leo msumari mmoja wa moto hapa. Hayo ni maji. Maziwa yako Chamazi.
Nimesikia watu wanasema mlete Mgunda, mlete Mgunda, bado ana imani naye na maana.
Sidhani. Sidhani, ngoja tuone kama atafika mpaka kesho.
Sasa neno moja kwa mashabiki wa Simba kwa sababu ni kama vile wengi wanatoka kinyonge leo.
Wajipange, wachukue kombe lao la group stage. Wale bado watoto tu, wametoka bavuni kwetu sisi. Kazaliwa kwanza Adamu, kaumbwa Adamu, akatoka Hawa bavuni kwake.
Kwa performance aliyocheza leo alivyocheza naye nyie, ni kama vile alikukamia sana.
Ndio maana yake, kwani hujui kama anaingia kwa kukamia mpira? Kama anaamua kucheza bila uchawi, bila kukamia mechi, hawatoki wale baba.